Wa TBC.
Na turejee tena mkoani Morogoro na sasa tuangazie sekta ya kilimo ambapo wakulima wilayani Mvomero mkoani Morogoro wametahadharishwa na kwa kuhakikisha wanatumia mbegu zilizofanyiwa utafiti na kupitishwa na mamlaka husika. Ushauri huo umetolewa na kaimu afisa kilimo wa wilaya ya Mvomero Lucy Mazengo wakati akizungumza na vikundi vya wakulima wa kata ya Dakawa wilayani Mvomero wakati wa mafunzo kwa vitendo ya majaribio ya utafiti wa mbegu mpya ya chotara ya mpunga. Mwandishi wetu Monica Liampawe anatuarifu tena kutoka Morogoro.
Hawa ni wakulima kutoka vikundi mbalimbali vya uzalishaji wa mpunga Dakawa wilayani Mvomero wakionyeshwa vipando vya majaribio ya utafiti wa mbegu mpya ya chotara ya mpunga hybrid rice kutoka kwa mkulima Veronica Urio, ambayo kama itapitishwa na kusajiliwa na serikali itakuwa ni mkombozi kwa mkulima mdogo na wakati. Kaimu afisa kilimo wilaya Mvomero Lucy Mazengo hapa anatoa ufafanuzi juu ya matumizi ya mbegu zilizofanyiwa utafiti na kuthibitishwa kwa matumizi, huku afisa mawasiliano wa taasisi ya utafiti wa kilimo Afrika yenye makao makuu nchini Kenya Wandera Ojanji akifafanua kuhusiana na mbegu hiyo mpya ambayo utafiti wake umeanzia nchini humo.
Na washauri kwamba tufuate taratibu za kufanya kile kitu au za kuchukua mbegu. Siku hizi kuna mbegu nyingi, tutakuwa tunapokea tu mbegu kila mahali, tumeiona sehemu fulani alafu tunakuja tunaifanya. Matokeo yake unakuta kwamba hata mbegu zetu zile za asili zinaweza zikapotea. Unaona? Kwa hiyo tufuate utaratibu, vituo vyetu vya utafiti vipo, TOSCI wapo.
Kitu ya kwanza, utafiti bado unaendelea. Kampuni ya Afritech tunashirikiana nayo kwa create awareness about hii mbegu ya mpunga ya two line hybrid rice. Tayari washaifanyia utafiti hapa Tanzania na washatazalisha mbegu. Ile mbegu wamezalisha si ya kupatia, si ya kuuzia wakulima, sio ya kuuzia wakulima tafadhali. Ni mbegu watatumia kwa jambo mbili la muhimu sana. Moja ni kuitumia kupelekea kwa serikali ili serikali isajili ikionelea kwamba ni nzuri ama ni mbaya, isajili kwa soko la Tanzania kwa wakulima kutumia. Ya pili ni kutumia ku create awareness about it, form of demos. Hiyo demo ni kuona tu compare how inafanyaje na ukilinganisha na mbegu zingine, inazaa vizuri ama inazaa vibaya. Ni ile sehemu tuko ile ya kuelimishana juu ya hii mbegu. Hatujafika wakati wa kusema kwamba itauzwa.
Mkulima Veronica Urio hapa anaeleza uwezo wa mbegu hiyo katika uzalishaji na endapo itasajiliwa itakuwa mkombozi kwa wakulima katika kuongeza kipato chao.
Kwanza ina muda mfupi, inakabiliana na magonjwa mengi, haipati magonjwa kirahisi kama mbegu zingine tulizozizoea, ambavyo pia ni tamu kwa kula, soko lake ni kubwa, haitumii mbolea nyingi za gharama kubwa kama mbegu zingine ambazo tumezoea.
Baadhi ya wakulima wakazungumzia matarajio ya mbegu hiyo.
Mbegu zote ni hivyo, lakini zingine zina uafadhali. Kwa mfano Sal 5 unaweza ukapata tu mbegu ya msingi na ukalima mara tatu, yani misimu mitatu. Lakini kwa hii kutafuta tu kwamba kila mwaka utafute mbegu mpya, bado litakuwa ni tatizo sana kwa wakulima.
Nimeona kilimo hichi kina tija kwa sababu tumeanza kupanda, na tulipopanda tulikuwa tunapanda mbegu moja moja kimstari.
TOSCI ingefanya mpango itusaidie haraka sana ili waweze kuisajili hii mbegu tuweze kulima, tulete mabadiliko. Kwa sababu ukifikiria unavuna gunia 300 kwa ploti moja eka 12 na ukaja kuvuna gunia 900 hata 600, ni tofauti moja kubwa sana.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.